CCM oye! CCM safi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ikungi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa, kaimu mkurugenzi, sekretarieti, wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na watumishi wa halmashauri. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kazi na utu, tunasonga mbele. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Thomas Apson oye! Mika tano Likapakapa oye! Ndugu mwenyekiti, kwanza tunakushukuru kwa muda wako na kuridhia leo tufanye kikao hichi cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, serikali ya Tanzania inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, wala hakuna serikali ya mseto kwenye nchi. Kwa maana ilani inayotekelezwa kwenye nchi hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumewaomba Watanzania kura, wakatuamini, wakatupa kura nyingi, na tuna jukumu la kuwatumikia. Na leo tunaangalia vile ambavyo tumesema vitekelezwe. Je, wenzetu tuliowapa kazi ya kutekeleza wametekeleza kwa kiwango gani? CCM oyee! Lakini tumekuwa na makabrasha ambayo tumeyatumia kwenye vikao vilivyopita. Tumekuwa na kikao cha sekretarieti, tulipitia kurasa kwa kurasa. Tumekuwa na kikao cha kamati ya siasa, tumepitia kurasa kwa kurasa. Kiukweli, hata kama kuna madhaifu madogo madogo, lakini mkuu wa wilaya na timu yake ya halmashauri wamejitahidi kwa kiwango kikubwa. Waswahili wanasema mnyonge muonee, lakini haki yake mpeni. Kuna ile usemi wa kusema mnyonge mnyongeni. Sasa ukisha mnyonga mtu unampaje haki tena? Kwa hiyo ile naona kama haina nani sana. Kwa hiyo tunabadilisha kwamba mnyonge muonee, lakini haki yake apewe. Sawa jamani? Tunajua kazi hizi zinafanywa na wanadamu, na inawezekana sisi tumeona, inawezekana na nyie kuna sehemu mmefanyaje, mmeona. Ndio maana tukawa tuna vikao hivi, lakini kwa kiwango kikubwa wamejitahidi. Kuna sehemu tu chache chache zina changamoto, hususan sana kwenye idara ya afya. Na leo nilikuwa natamani sana angekuwepo DMO hapa, kwa sababu huyu aliyokuja kuwakilisha huyu, kuna mambo mengine utamwambia alafu atasema mimi sina uwezo nayo, lakini kwa sababu tajiri yake yuko hapa, sisi tutamtwisha yeye. Tulikuwa kwenye kamati ya siasa, kuna mambo yalitaka kuwaliza wajumbe akiwemo mkuu wetu wa wilaya kwenye idara ya afya ambayo ndio idara nyeti kabisa. Sasa kwa kuwa niko na mwenyekiti, basi yeye atakuja kusema sana, lakini kiukweli kwenye idara hiyo hatujafurahi. Lazima tuseme ukweli, na tukisema hivi ni kwa sababu tunataka mabadiliko, tunataka mafanikio. Kuna mambo mengine yanaumiza sana, sasa sitaki kwenda sana huko, lakini niseme tu watu wa Makilawa, vikao huwa havikaimishwi. Huyu mjumbe angekuwa ni mwanaume ningelimfukuza, lakini kilichomsaidia kwa sababu tu ni mama, ndio maana nimekubali aendelee kubaki. Lakini katibu kama hayupo kule, kukaimisha ni mpaka mimi nije nimkaimishe ofisi, ndio atatambulika kuja kwenye vikao vyangu vya wilaya. Sijui kama inaeleweka. Inaeleweka hiyo eh? Lakini katibu tu anaumwa eti anasema wewe kaimu nenda. Kama ni hivyo basi madiwani naye wakiumwa watatuma watu wa halmashauri.
Kwamba naenda kaniwakilishe diwani leo ninaumwa. Mwenyekiti wa halmashauri, inawezekana hiyo?
Ngumu, hiyo ngumu.
Eh?
Haipo.
Haiwezekani. Kwa hiyo siku nyingine msituletee ya mazingaumbwe. Eh. Ila kwa sababu ni mwanamama na Nasoro ameshasema wameshatushinda, wacha waendelee kutushinda tu, waendelee kuwepo naye kuwa mjumbe wa halmashauri. Sawa jamani, CCM oyee! Ndugu mwenyekiti, mimi sina zaidi, ni kuombe sasa nikuamshe ili utufungulie kikao hichi, na baada ya hapo basi utamkaribisha mkuu wa wilaya pamoja na kutoa salamu, lakini atatupitisha kwa muktasari kwenye taarifa yetu hii, na baada ya hapo tutakuwa na jukumu la kuendelea kujadili, lakini kama kutakuwa na maswali tutauliza maswali ili wakuu wa idara watusaidie kuyajibu, kama kutakuwa na ushauri, lakini kama kuna mahali mmeona wamefanya vizuri, pia kuwapongeza sio dhambi, si ndio jamani? Mtu akifanya vizuri pia unamwambia umefanya vizuri ili aongeze bidii siku nyingine, si ndio? CCM oyee! CCM safi!